أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم القائل: اتقوا الله في النساء إنما النساء شقائق الرجال ما أكرمهن إلا كريم ولا أهانهن إلا لئيم. وبعد، baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliyetufundisha katika mafundisho yake na akastajibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulingana na mafundisho yake, akatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, man ahabba fitrati falyastanna bisunnati wa inna min sunnati an-nikah, mwenye kupenda mwenendo wangu basi afuate mwenendo wangu ambao kwamba ni sunna yangu, na moja katika sunnati yangu ni an-nikah. Na hapa ikhwatal iman, kuna funzo lilokuwa kubwa. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ikawa amehusisha na amesisitiza katika jambo la an-nikah? Si kuwa alikuwa ni kukidhi matamanio yake tu, bali Mtume sallallahu alaihi wasallama akatubainishia zaidi katika hadithi nyingine, akatuambia hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa'u wat-tib wa ju'ilat qurratu aini fi salah. Ikawa wanawake katika kuoneshwa mapenzi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kupenda wanawake, na katika jambo la kuoa ni wasila, ni ndia yenye kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallama na kutusaidia sisi bin Adam ili kuweza kuisimamisha ibada ya kisawasawa kwa namna anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akaenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika hadithi nyingine akasema, man razaqahu Allahu imra'atan salihatan faqad waqa'a fi shatri dinihi falyattaqillaha fi shatri albaq, mwenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakayemruzuku mtu akapata mwanamke aliyokuwa saliha, basi huyo amepata nusu ya dini yake, amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nusu ingine ya dini, kwa sababu yule mwanamke ni aunan lahu, ni msaidizi kwa yule mtu katika mambo ya maisha yake na ibada yake na kuleta utulivu katika maisha na nyumba yake, kama alivyoisifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, na akaijalia katika hili jambo la nikah kwa sifa aloisifu katika Qur'ani kwa aya mzuri aloanza nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatuambia wa min ayatihi. Kuna vitu vingi Mwenyezi Mungu amezizungumza kuhusu hii dunia na katika ayati zake, kuhusu jua na kamar na kuhusu